Karibu umfahamu binadamu aliyokoa maisha ya watu wengi kwa damu yake ya ajabu. Mimi ni Gerald Wenga na hii ni Wajanja Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. James Harrison anajulikana kama mtu wa mkono wa dhahabu, alitambuliwa kama shujaa wa kipekee kwa mchango wake wa damu ambao umeokoa maisha ya mamilioni ya watoto ulimwenguni. Alikuwa na damu ya kipekee yenye kinga za anti-D ambazo zimekuwa muhimu katika kuzuia ugonjwa mbaya wa damu unaojulikana kama ugonjwa wa HDFN. HDFN ni hali inayotokea wakati mfumo wa kinga wa mama anaweza kuzaa kutambua seli za damu za mtoto wake kama tishio. Kinga za seli zinazotengenezwa na mama hushambulia seli hizo, hali ambayo inaweza kusababisha upungufu mkubwa wa damu, kushindwa kwa moyo au hata kifo kwa mtoto ambaye hajazaliwa. Kabla uvumbuzi wa chanjo za anti-D katika miaka 1960, ugonjwa wa HDFN ulikuwa tishio. Takwimu zinaonyesha kwamba nusu ya watoto waliogunduliwa na HDFN walipoteza maisha kabla ya chanjo hizo kupatikana. Damu ya kipekee ya Harrison iligunduliwa kuwa na kinga ya kipekee za anti-D baada ya kupokea upasuaji mkubwa wa kuongeza damu akiwa na umri wa miaka 14. Tangu wakati huo alijitolea maisha yake kusaidia wengine kwa kutoa damu mara kwa mara. Kwa zaidi ya miongo 6 alitoa damu zaidi ya mara 1,100, akitoa kinga ambazo zimetumika kutengeneza chanjo za anti-D kwa ajili ya kuwasaidia mamilioni ya wanawake wajawazito. Wajukuu wawili wa Harrison walinufaika moja kwa moja na mchango wake, wakiwa ni miongoni mwa watoto wengi walionusurika kutokana na tiba hii ya kipekee. "Ilimfurahisha James kusikia kuhusu familia nyingi kama yetu ambazo zipo leo kwa sababu ya wema wake," alisema Mellowship, mmoja wa wanufaika wa karibu wa mchango huo. Mbali na mafanikio ya kisayansi yaliyotokana na mchango wake, Harrison alisisitiza umuhimu wa kujitolea damu kama hatua rahisi lakini yenye thamani isiyopimika. "Haiumizi na maisha unayookoa yanaweza kuwa yako mwenyewe," alisema mara kwa mara. Harrison amekuwa mfano wa jinsi tendo moja la wema linaweza kuleta mabadiliko makubwa leo kutokana na chanjo na mchango wake usio wa kifani. Chanjo za anti-D zimeokoa mamilioni ya maisha na jina lake linabaki kuwa ishara ya matumaini kwa vizazi vijavyo. Mimi ni Gerald Wenga na hii ni Wajanja Media. Usisahau kusubscribe.